Dr. Raymond Gelbert ni medical doctor, ameandika kitabu cha Kisukari, Kinga Yake na Tiba Yake kwa namna tofauti kabisa ambayo nimeona vitabu vingine vimeandikwa. Na ndio maana nikaona kwamba nitambulishe kitabu chake kwa sababu ameandika kwa uzuri, lakini ameandika kwa wepesi ambao kila mtu atakayekisoma anaweza akaelewa. Alichonishangaza yeye tofauti na medical doctors wengine ni pale alipoorodhesha tiba. Utafurahi. Ameweka diet, ameweka hydrotherapy, ameweka physiotherapy, amevichanganya vyote. Lakini amekuwekea na recipes ambazo unaweza ukatumia na picha zake, yani ushindwe mwenyewe. Nimepita pita Morogoro, nimeona vyote viko Morogoro, utakipata kwa wainjilisti wa kitabu. Somo letu la leo kama tulivyokubaliana jana ni kuhusu ugonjwa wa kisukari, kile tunachokiita kisukari. Sasa kisukari ni kitu gani? Kisukari ni hali inapotokea kwamba glucose kwenye damu iko juu na mekanizmu yako ya kawaida, kongosho haliwezi kutoa dawa ya kukiondoa. Ni mkusanyiko wa magonjwa haya ambao unaleta hii hali ya glucose kuwa juu. Ni tabia ya sukari kuwa nyingi kwenye damu na kongosho inashindwa kuregulate. Hii inatokeaje? Sababu kubwa mbili. Sababu ya kwanza, kongosho ambayo ni kiungo kilichopewa dhamana ya kutoa kichocheo cha kuregulate sukari kwenye mwili, kwa sababu moja au nyingine kinashindwa kutoa hicho kichocheo kinachoitwa insulin. Kwa lugha nyingine, kunakuwa hakuna insulin kwenye mwili kuifanya hiyo kazi. Hiyo ni sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili, inawezekana insulin imetolewa, kongosho linatoa insulin, lakini labda halitoshi au haina mashiko. Ameitoa ndiyo, lakini mwili hauwezi kuitumia hiyo ukakidhi haja. Sasa tukumbushane kidogo kuhusu kongosho. Kongosho ni nini? Pancreas. Hiki ni kiungo ambacho kiko tumboni, ambacho hicho kina kazi zake nyingi, tulikiona hata kwenye mmeng'enyo wa chakula, kinatoa digestive juices, lakini pia katika somo hili la kisukari linatoa hormones ambazo hizo ndizo zinazo regulate sukari. Yaani itatoa insulin sukari ikiwa juu, lakini itatoa glucagon sukari ikiwa chini. Kwa hiyo hiyo ni kongosho. Sasa turudi mpaka tukamtafute insulin, hicho kichocheo ni kitu gani? Cha kwanza nikukumbushe tu, nikuibie somo kidogo hapa kwamba mwili wako unaendeshwa na vichocheo vya namna tofauti tofauti, hormones. Hizo hormones ndizo zinazochochea kazi fulani fulani kufanyika, ndio maana tukaziita vichocheo. Kama ndilo jina sahihi sijui, lakini najua vinachochea kazi fulani fulani kufanyika kwa wepesi. Kama hii insulin inavyochochea hii sukari kuwa regulated vizuri kwenye damu. Sasa glucose inapoingia kwenye damu, kazi yake ni kukupatia wewe nguvu, lakini haiwezi kukupatia nguvu mpaka insulin yawepo. Yaani mfano mzuri ninaopenda kuutumia ni kama huu. Wewe unataka panya watoke kwenye chumba, wako mahali wanacheza cheza, viko vinakula mahindi, vinakula nini, vimekataa kutoka. Lakini umlete paka, paka akishasimama pale mlangoni aseme nyau, hivyo tayari vinakimbia, vinaenda mahali unapotaka. Kwa hiyo glucose atakuwa ni panya, lakini insulin atakuwa ni paka. Yaani paka akishakuja akifanya nywiu hiyo wanaondoka. Kwa hiyo ni kichocheo Kinachosaidia glucose kuingia ndani ya seli. Kikiwa ndani ya seli ndipo unapoweza kupata nguvu. Bila insulin unawezekana umekula vizuri na glucose imejaa kabisa kwenye damu, lakini ukadondoka pofu na ukafa kabisa, kwa sababu ndani ya seli hakuna glucose. Glucose ina kazi na wewe. Ikiwa glucose itakuwa ndani ya seli ya ubongo, ikiwa glucose itakuwa ndani ya seli ya misuli, ikiwa glucose itakuwa ndani ya seli ya moyo, ikiwa glucose itakuwa ndani ya seli zako zote. Sasa itatokea siku sasa, kwa sababu huna insulin au aidha iko kidogo au haiko ya kutosha, au kwa sababu moja au nyingine mwili hauwezi kutumia hiyo glucose, hauwezi kutumia hiyo insulin, kwa hiyo inarundikana, inarundikana, inarundikana kwenye damu. Kwa mfano, nitakupa mfano mmoja. Wewe huna habari kabisa kwamba una hitilafu kwenye kongosho, alafu ikatokea asubuhi wewe ukapiga sukari yako vizuri kabisa kwenye chai, ukanywa vizuri, alafu tunapenda kuweka vijiko vitatu, vinne, vitano, sita, mpaka sukari inakuwa tamu. Sasa kwa kawaida ule sio unywaji wa chai. Yaani chai unatakiwa kile kiungo ulichoweka, kama ni mdalasini ndio ule mdalasini, ile ndio chai. Yaani kama unataka kunywa iliki ni iliki, lakini ukiweka sukari pale umekula sukari. Hasa umekula zako sukari vizuri, sukari ukimeng'enya inakupa glucose, lakini kumbe huna insulin. Alafu umekula na mhogo, alafu nao umemeng'enywa umekupa glucose. Glucose nayo kumbe huna insulin. Baadaye kidogo umetamani andazi, andazi limepita, umekunywa na chai, alafu kumbe huna insulin na huna habari. Sukari inazidi kuongezeka kwenye damu. Baadaye kidogo umekula tena sembe, umekula spaghetti, chips, alafu umekula hivyo, unajikuta huna mekanizmu nyingine yoyote ya kukusaidia kupunguza ile sukari, na huna habari kwamba kongosho halitoi insulin au insulin yake haina mashiko, huna habari. Kwa hiyo wewe unazidi kurundika kwa kila unachofanya, unazidi kurundika. Inaporundikana kwenye damu na huna mekanizmu ya kuipunguza, sasa hicho ndio tunaita kisukari. Aina za kisukari. Ziko aina za kisukari, wengine wanasema ziko tatu, nne, nitaongelea mbili. Kuna type 1 ambayo zamani walikuwa wameipa jina juvenile kwa sababu ilikuwa inatokea tu kwa watoto. Type 1 ni insulin dependent. Hii ni aina ya kisukari ambayo ni lazima ukishushe kwa kutumia insulin. Insulin dependent diabetes mellitus. Lakini kuna type 2. Hii ni aina ya kisukari ambayo tunasema ni non-insulin dependent. Si lazima, ni kisukari kinachosababishwa na mtindo wa maisha. Sasa hii type 1 ni kongosho halitoi insulin, au labda ni kiduchu sana, lakini haitoi. Lakini hii type 2 insulin ipo, lakini mwili kwa namna moja au nyingine hauwezi kuitumia, na kwa sababu hauwezi kuitumia, bado tatizo linakuwa ni lile lile kwamba mrundikano wa sukari unakuwepo kwenye damu. Alafu kuna kile kisukari ambacho wanapata kina mama wakiwa wajawazito, gestational diabetes. Sasa ile ni kwa sababu tu ni mjamzito, japo yule ambaye ni mjamzito inawezekana hapo baadaye tu, baadaye huko mbeleni akakipata, lakini mara nyingi akishamaliza ujauzito unakuta nacho kinaondoka. Kuna visababishi. Kuna visababishi vinavyosababisha mpaka mtu apate tatizo la kisukari. Wakati mwingine inakuwa ni tabia ya kulichosha kongosho. Unajua kongosho tumesema ni kichocheo, lakini kinatumia madini mengi, kinatumia vitamini nyingi kutengeneza hiyo dawa, kinatumia protini nyingi kutengeneza hiyo dawa, kinatumia glucose kutengeneza hiyo dawa. Lakini wakati mwingine kwenye store yake au store ya mwili umetumia sana hivyo virutubishi vingine vinavyotengeneza insulin, na wewe hurudishii. Kama hivi tunavyokula vyakula ambavyo haviko balanced. Yaani wewe unaitisha, umeweka pesa benki, lakini umetoa sana. Wewe unataka vitamini na madini nyingi za kutengenezea insulin, lakini hujazila. Kwa hiyo inatokea siku store inasema leo hakuna.
Kwa hiyo wakati mwingine tunakula wanga mwingi, na ule wanga kongosho inafanya kazi nyingi sana ya kutoa insulin, lakini wewe hata vile vinyuzinyuzi hakuna. Wakati mwingine si wanga tu, lakini tunakula sana wanga uliokobolewa. Wakati mwingine tunakula vyakula vya mafuta sana. Mafuta na insulin havipatani sana, na kuna aina ya mafuta ambayo haipatani kabisa na insulin. Alafu tunakula sana vyakula vilivyoongezwa sukari. Dakika hii umekunywa soda, baadaye umekula keki, umekula mandazi. Hatujafahamu kwamba kwenye wali na ugali na mhogo na viazi kote huko kumejaa sukari. Yaani vyote vikimeng'enywa ile ni sukari, haionekani kwa macho lakini sukari. Kwa hiyo tunatumia sana vyakula vya sukari. Tunakula kula mno. Yaani tumekuwa na tendency ya kula kwa tamaa. Na especially wakati tukiwa tumekaa, tuko kwenye seminars, tuko kwenye mikutano, tunakula kula mno. Yaani unakuta tunakula, umekaa haufanyi chochote, hauko active, umekaa hautumii nguvu. Lakini chai asubuhi umekunywa chai saa 1, saa 3 umeambiwa tena chai imefika, unakula. Alafu ikifika saa 6 tena chakula kimekuwa tayari, unakula. Alafu saa 9 tena unakula. Alafu jioni tena unakula. Kana kwamba haitoshi, inafika saa 2 usiku unakula. Alafu unahamia kwenye baa. Ukifika kwenye baa saa 5 unakula. Ikifika saa 7 ndio unaanza kuitisha mbavu. Ikifika saa 8 wewe umekaa unakula. Ni lini unapumzika? Kwa ile kula kula inakuwa kitu hakifai, na wakati mwingine unakula vitu ambavyo hakuna. Lakini pia hatufanyi mazoezi. Yaani hatufanyi mazoezi. Maisha yamebadilika sasa hivi, ukitaka kutoka nyumbani tu boda boda. Pipi pipi pipi, alafu nao wanakasirikaga kweli wakikuona hutaki boda boda. Yaani hata wanakuona umevaa tracksuit unakwenda kwenye mazoezi, yeye yuko busy. Pepo pepo po po po, anakutaka naye akupeleke kwenye mazoezi, ufanye mazoezi ukiwa kwenye pikipiki yake. Hataki utembee. Yaani kwa hiyo tumerahisishiwa mno. Pale mahali ambapo tungetembea boda, pale mahali tungetembea boda. Kwa hiyo unajikuta hata wale wa milimani hawajapona katika hili. Hawaja boda mlangoni, boda anakufikisha mlangoni. Uchochoroni yeye anapita. Kwa hiyo huyo. Kwa hiyo hatufanyi mazoezi na hatuna hiyo sababu ya kufanya mazoezi hatuna. Na usipofanya mazoezi, hiyo ni sababu tu mojawapo, hata kama unakula vizuri. Usipofanya mazoezi, hiki kitu kinakungojea tu hapo mbele. Hiyo tabia ya kutokujishughulisha ni shida. Unajua unapojongea, ninapotembea hivi, seli zangu nazo zinatembea, na ninapotembea kwa nguvu kabisa nikiongeza mwendo, nazo zinazunguka kama za moyo zinazunguka, za ini zinazunguka, za damu zinaongeza kasi ya kuzunguka pamoja na hizo zingine. Kwa seli zote mwilini zina movements. Kwa ninapoongeza movements na zenyewe zinaongeza movements, na ile inasaidia sana kwa ajili ya kudhibiti kisukari. Lakini magonjwa ya moyo pia nayo yana shida. Umri kwa sababu ya uchakavu dhidi ya seli. Kwa sababu ya utu uzima unakuta kwa sababu basi umeshakuwa mtu mzima na seli imechakaa, unapata tatizo hilo. Wakati mwingine tuna family history, baba alikuwa na kisukari au mama alikuwa na kisukari, au kwenye familia yenu kaka, dada alikuwa na kisukari. Kwa kunakuwa na huo uwezekano wa wewe na kupata sukari. Uzito mkubwa nao pia unakuwa ni sababishi. Sasa ukishajigundua kwamba una uzito mkubwa, basi angalau ujihami uwe unachunga unachokula, hicho ni cha kwanza. Lakini basi ujishughulishe zaidi tena, kwa sababu umegundua una hilo tatizo la uzito mkubwa. Ujishughulishe zaidi hata labda kuliko wengine. Kuna madawa mengine ambayo hayo ukiyatumia yatakuletea shida. Ma steroids, anti-inflammatory steroids, hizo zinatuletea shida kwamba unaweza ukazitumia ukajikuta kwamba tayari unapata tatizo la kisukari. Kuna diuretics, maji, mwili ukijaa maji, miguu imevimba, kwa hiyo unapewa zile dawa, nazo wakati mwingine zinaweza zikakuletea shida. Kuna magonjwa, virus infections ambazo pia nazo zinaweza kukuletea shida. Hormonal imbalance inaweza kukuletea shida. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo ni visababishi vinaweza vikakuletea shida. Ziko dalili. Unaweza ukajikuta kwamba unasikia sana kukojoa lakini hukumbuki ukinywa maji, au unasikia kiu sana, au unasikia njaa sana, au unasikia kichwa kuuma, au unajisikia uchovu sana, au unasikia tu mwili unaweza ukapungua uzito hauna maelezo. Lakini pia unaweza ukawa na vidonda visivyopona.
Hiyo pia inaweza ikakusababisha uone kwamba nina shida kidogo. Huoni vizuri, ulikaa vizuri tu, lakini dakika unaona mbona naona kama kuna nyota zinanipitia. Hizo nazo zenyewe inawezekana ikawa ni dalili pia ya kisukari. Wakati mwingine unasikia miguu inawaka moto au miguu inauma, lakini huna maelezo. Na ukienda kupima utakuta sukari ni nyingi kwenye damu. Huwezi kujua kama una kisukari usipokwenda hospitali. Ni lazima upime. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya medical doctors waliochukua likizo au sio wametumia hata njia gani, wakaamua wasiwe huko wakiwa wanatengeneza pesa, lakini waje katika viwanja vya Kihonda waamue kutoa medical check up bure. Yaani hicho ni kitu cha ajabu ambacho katika ulimwengu wa leo sio unataka nini. Na lakini huko unataka kupima sukari wapo, na hawaishi kupima. Wanakupa maelezo yote, wanakupa elimu ya afya, na wakimaliza wanaishia kukutibu. Yaani wewe ukitoka pale bure, kina maana ni ujio wako tu basi. Mimi ningefikiri kwamba watu wote hata wa mikoani, safirini tu mje, hata mkikaa siku moja tu mahali ukajibana, lakini uje upate ule uchunguzi wa kina. Uchunguzi wa kina unaofanyika hapa ni tofauti. Hii ni holistic, ni tofauti na mauchunguzi mengine yanayofanyika kule, na hapa wana muda na wewe pia. Kwa hiyo kuna wengine ambao wananunua glucometer, hiyo ni sawa, utajipima tu hivi, lakini ile si utajipima ka ugonjwa kamoja. Ila ukiwa hapa unapofanya medical check up, au kama una tabia ya kufanya medical check up moja mara kwa mara, basi utajikuta unapima mwili mzima. Kukinga ni bora kuliko kutibu, na ukifanya hivyo inakusaidia. Na ukikinga unachelewesha au unakataa kabisa. Zingatia unachokula, jishughulishe. Mazoezi ni lazima. Ukiona kuna lift na ngazi, chukua ngazi. Angalia uwiano wako uwe mzuri. Ukiwa na tatizo la uzito, tena ndio zaidi uangalie unachokula, lakini ujishughulishe zaidi. Fanya mazoezi kuwa ni sehemu ya maisha yako. Fanya check up za mara kwa mara. Epuka matumizi ya pombe. Epuka matumizi ya sigara, msongo wa mawazo. Lakini ikiwa una ugonjwa wa kisukari, kile ulichoshauriwa na daktari basi kifuatilie. Umepewa dawa, kunywa ziishe, lakini kurudi kwa daktari ni lazima, kwa sababu wewe ukiwa unajichukulia dawa zile zile alizokuandikia kila saa, huwezi kujua kwamba saa hizi hali yako ikoje. Kuna namna wanavyofundishwa kuwa na notebook, ukipima unaandika vizuri rekodi yako, ile daktari ukimpelekea anaweza kukushauri kitu kingine tofauti kizuri zaidi. Kwa hiyo tiba ni pamoja na lishe, pamoja na dawa zako unazotumia, lakini ni kubadilishiwa lishe ni lazima. Ukiwa na tatizo la kisukari au unataka kujikinga, ni lazima umuone nutritionist. Tumepewa majani ya kondeni. Amesema matunda yatakuwa ni chakula, lakini majani yake yatakuwa ni dawa ya kuwaponya mataifa. Ni vizuri ukaelimishwa vizuri, haya majani yanafanyaje kazi, majani tiba. Mazoezi ni tiba, maji ni tiba, na dawa ulizopewa vikienda vizuri inakusaidia. Kisukari kina athari nyingi sana mwilini. Unakatwa miguu, kinga inashuka, nguvu zinaisha tena za aina zote. Utakuta unakuwa na matatizo ya figo, nafsi zinakuwa na shida, macho yanakufa kabisa mpaka unakuwa kipofu, alafu si kinga tu kushuka, ngozi inaharibika, uzee unakuandama, figo zinafeli, miguu inakatwa, unaweza ukawa gumba, yani mwisho kifo. Hizo ni athari, na hizo ni athari za muda mrefu. Athari za muda mfupi ni pamoja tu na hiyo kwamba sukari imepanda, sukari imeshuka, sukari imepanda, sukari imeshuka. Na hiyo draft hiyo, kama umeme ukizidi sana, unakuta unaunguza vitu, mara umeshuka sana. Kwa tukiona umeme unapanda unashuka, unapanda unashuka, huwa tunazima. Hasa kwa mwanadamu hatuwezi kuzima, maana ukizima ina maana amekufa. Kwa hiyo ni vizuri ukiwa unajifahamu, hicho ni cha kwanza. Nenda kafanye medical check up, hicho ni cha kwanza. Lakini maelekezo utakayopewa holistic kuhusu chakula chako, maisha yako, mtindo wako wa maisha, namna ya kukabiliana na msongo unaokusumbua, Ni yote ni lazima uendane nayo yote. Ukiyafanya hayo yote kwa uaminifu, kuna namna nzuri unaweza ukadhibiti kisukari na ukazuia athari zake hizi nyingi, na ukawa tayari uko katika hali nzuri zaidi. Mungu ni mwema, hata katika hili atatupatia mlango wa kutokea. Asanteni sana.